Jambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha leo. Ni matumaini yetu kwamba uko katika hali nzuri. Tunaendelea kuangalia karatasi ya pili na tunachanganua sentensi. Kumbuka tulisema karatasi ya pili huwa na sehemu nne: ufahamu, ufupisho, sarufi na isimu jamii. Hivyo tunaendelea kuchanganua sentensi na huu ni mfano wa tatu. Huu ni mfano wa tatu. Tulichanganua mfano wa kwanza, mfano wa pili. Leo tunaangalia mfano wa tatu kwa kutumia jedwali. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini ili wakati tutaweka video kama hii YouTube itakufahamisha. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Pia tunakuuliza wewe mtazamaji wetu, iwapo video zetu ni nzuri, tuandikie hapo chini kwa comment. Tuandikie hapo chini kama ni nzuri, kama pia kuna kitu unataka tuongeze ama kuna kitu ambacho unataka tukusaidie, utuandikie kwa comments hapo chini kwa YouTube. Hivi leo tunaangalia mfano wa tatu kama nilivyosema, na mfano wetu wa tatu unasoma hivi: ajabu, nyumba zile nzuri zimebomolewa zote. Ajabu, nyumba zile nzuri zimebomolewa zote. Kama tulivyosema pale awali, sentensi unafaa kujua mambo ya kimsingi katika sentensi, kwamba kuna kundi nomino na kuna kundi tenzi. Kwa hivyo wakati ambapo unachanganua sentensi, yule ambaye amekupatia lile swali huwa anatarajia ukifanya uchanganuzi mwisho wa ile shughuli upate aina za maneno katika ile sentensi. Kwa hivyo ile sentensi yetu tumeigawa mara mbili. Unapata katika ile jedwali tumechanganua pale kuna kundi nomino na kuna kundi tenzi. Na tulisema wakati ambapo unachanganua kundi nomino huja kwanza, alafu inafuatiliwa na kundi tenzi. Katika kundi nomino kuna kihisishi, kuna nomino, kuna kivumishi na kuna kivumishi kingine. Katika kundi tenzi kuna kitenzi na kuna kivumishi. Kwa hivyo kihisishi ni ajabu, nomino ni nyumba, kivumishi zile, alafu kivumishi cha pili ni nzuri. Katika kundi nomino utapata kwamba hayo ndio maneno utayapata katika kundi nomino. Kundi tenzi kuna kitenzi ambacho ni zimebomolewa, halafu kuna kivumishi katika kundi tenzi neno zote. Tunakushukuru sana kwa kuangalia video hii. Tunakuuliza angalia vipindi vingine, angalia mifano mingine uchanganuzi wa sentensi katika chaneli hii. Pia tumeshughulikia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Tumekupa ushauri, tumekupa mawaidha ya kupita mtihani wa KCSE. Kama wewe bado hujajisajili, you are not subscriber, huja subscribe, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na tuandikie maoni yako na tutashukuru sana. Uangalie mfano wa nne, kuchanganua kwa kutumia mbinu ya matawi. Hadi wakati mwingine tunakuaga kwa sasa.